Basi ndugu zangu, nataka tuende kwenye neno la Mungu, na unaweza kufungua pamoja na mimi Kutoka sura ya 15 mstari wa 25 mpaka mstari wa 26. Kutoka 25 mstari, alafu sura ya 15. Mmefika Kutoka 15 na mstari wa 25 na mstari wa 26. Biblia inasema maneno haya, na nafikiri kama ukisoma pamoja nami itakuwa vizuri. Naye akamlilia Bwana. Tusome wote. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko, akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Tena kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Vizuri sana. Darasa langu leo, mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Tunaweza kusema wote, mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mara tatu kwa nguvu zaidi. Hiyo moja ila iko polepole, ongeza nguvu. Hiyo mbili na nguvu kidogo, tatu na mwisho. Bado. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Tena mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mungu amejitambulisha namna hiyo. Leo tutachukua muda kwa msingi huo kujikumbusha tena msingi wa uponyaji wa kiungu na umuhimu wa huduma za uponyaji. Nitarudia sentensi hizo. Leo tutachukua muda kwa msingi huo kujikumbusha tena msingi wa uponyaji wa kiungu. Mpaka hapo tayari, na umuhimu Wa huduma za uponyaji na umuhimu wa huduma za uponyaji na jinsi ya kuhakikisha kuwa uponyaji unakuwa ni sehemu ya huduma ya maisha yetu ya kila siku. Tarudia. Na umuhimu wa huduma za uponyaji. Nimeweka neno pale za kwa makusudi kabisa, kwa sababu kuna aina nyingi za uponyaji. Sijaweka ya, nimeweka za uponyaji, kwa sababu kuna aina nyingi sana za uponyaji ambazo watu wa Mungu wanazihitaji. Na jinsi ya kuhakikisha kuwa uponyaji unakuwa ni sehemu ya huduma ya maisha yetu ya kila siku. Niliwahi kuhubiri somo miaka mingi imepita, kulikuwa kuna msiba pale nje. Ile somo nilihubiri kila mtu, kuna siku isiyokuwa na jina atahitaji muujiza. Mnalikumbuka somo hilo? Wengi mmesahau. Na uponyaji ni hivyo hivyo. Kuna siku isiyokuwa na jina, mtu fulani atahitaji uponyaji kwenye eneo fulani. Somo letu leo tutajifunza somo hili kwa kuzingatia vipengele vitatu vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, umuhimu wa huduma ya uponyaji. Umuhimu wa huduma ya uponyaji. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, vizuizi vya nguvu za uponyaji. Vizuizi vya nguvu za uponyaji. Sehemu ya tatu ama kipengele cha tatu, mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo darasa letu leo lina vipengele vitatu. Kama Mungu atatusaidia, tukiweza tutamaliza vyote. Kama umeandika vizuri, nataka unisomee kwa nguvu. Kipengele cha kwanza kinasemaje? Na vizuri sana. Kipengele cha pili tena vizuri sana. Kipengele cha tatu tena cha tatu. Asante sana.
Utangulizi wangu ama utangulizi. Ni muhimu kufahamu kuwa uponyaji wa kimungu ni mojawapo ya sehemu muhimu sana ya Injili. Ni muhimu kufahamu kuwa uponyaji wa kimungu ni mojawapo ya sehemu muhimu sana ya Injili. Haiwezekani kwa namna yoyote ile ukamhubiri Yesu Kristo ukaacha huduma ya uponyaji. Haiwezekani kwa namna yoyote ile ukamhubiri Yesu Kristo ukaacha huduma ya uponyaji. Haiwezekani. Huduma ya uponyaji tangu zamani ilikuwa ni sehemu muhimu sana ya kazi ya uungu. Huduma ya uponyaji tangu zamani ilikuwa ni sehemu muhimu sana ya kazi ya uungu. Watu wengi hawajui kwamba hata wakienda hospitali wakakutana na daktari, wakatoa maelezo yao kwa daktari, daktari kwa taaluma yake akaamua aina gani ya dawa akupe. Madaktari wao wanajua Mungu ndiye huwa anaponya, na ndio maana daktari atakwambia ukweli, sisi hospitali tunafanya provision ya treatment, hatufanyi provision ya healing. Wanakwambia sisi tunakutreat, Mungu pekee ndiye anayekuponya kupitia hiyo treatment. Umenipata mpaka hapo? Kwa hiyo utaona hata dawa ikifanya vizuri kwenye mwili wako ukawa sawa, nataka nikuonyeshe, sio dawa, ni Mungu ameingilia kati kupitia hiyo dawa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Daktari atakwambia hivi, na tunachukua hizi dawa mara tatu kwa siku na tumuombe Mungu. Kwa nini hawaponyi? Mungu pekee ndiye mponyaji. Tuko pamoja na hapo? Neno la Mungu Limejaa ahadi nyingi sana za Mungu kuhusu uponyaji. Neno la Mungu limejaa ahadi nyingi sana za Mungu kuhusu uponyaji. Kile kifurushi cha wokovu wa mwanadamu na ukombozi wa mwanadamu kinakwenda sambamba na uponyaji wa mwili, nafsi na roho. Unajua mtu ili akamilike ana sehemu tatu. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa katika mwili. Unajua hivyo vitu sio? Vizuri sana. Kuna wengine wenu hapa mnahitaji uponyaji sio wa mwili, wa nafsi. Mbona? Uponyaji uko katika sehemu ngapi? Tunaanza kupanua uwanja. Mwili, nafsi na nini? Na kwa sababu hiyo uponyaji ni haki ya kila mwanadamu anayehitaji msaada. Na kwa sababu hiyo uponyaji ni haki ya kila mwanadamu anayehitaji msaada kutoka kwa Mungu kwa ajili ya changamoto anazokutana nazo ama anayokutana nayo. Tuko pamoja bwana? Tuko pamoja? Na asante. Kwa sababu hiyo uponyaji ni haki ya kila mwanadamu anayehitaji msaada kutoka kwa Mungu kwa ajili ya changamoto anazokutana nazo au anayokutana nayo. Nimeenda haraka hapo ama niko sawa sawa? Kama niko sawa sawa, sema nakusikia, nakusikia. Sijasikia. Kama unanisikia niko sawa sawa, sema nakusikia, nakusikia. Haya. Zaburi 103 mstari wa 2 hadi mstari wa 5. Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Auzidisha mema uzee wako, ujana wako Ukarejezwa kama tai. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Tuseme akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Vizuri sana. Msamaha na uponyaji ni watoto mapacha. Kama ilivyo dhambi na magonjwa ni watoto mapacha. Huwezi ukawa mtenda dhambi ukawa na afya. Watakuja watoto mapacha. Dhambi mwenzake anaitwa nani? Magonjwa. Kama ilivyo msamaha mwenzie anaitwa uponyaji. Na ndio maana saa nyingine tukiwaambia watu waache dhambi, tuna nia nzuri, tunataka wawe na afya. Aukomboa uhai wako na kaburi. Uponyaji unatumika saa nyingine kuwakomboa watu na kaburi. Miaka mingi miwili mitatu imepita, walimleta dada mmoja wa Kiislamu hapa kanisani, anakaa machimbo pale chini chini pale, walikuwa wanakaa nyumba moja na Edita. Dada huyu kama sikosea jina lake anaitwa Halima, alilazwa Amana. Alipolazwa Amana, madaktari wakamhudumia, wakafika mahali wakashindwa, wakamshauri mama yake kuepusha gharama, arudi naye nyumbani. Sijasahau ile siku, ilikuwa ni Jumapili. Mama akasema, huyu mtoto huyu siwezi mimi nikarudi naye nyumbani, kwa sababu mama alishajua. Akasema najua mahali pa kumpeleka. Walipokuwa wamekuwa discharged Amana, mama akabeba mwanaye, ali haongei, hakai, akamleta hapa kanisani saa 2 usiku kwenda saa 3. Amembeba mwanaye namna hii mgongoni. Yule ni dada, lakini kabebwa mgongoni kama katoto kadogo. Walikuwepo wazee wa kanisa, na nimewaambia wazee wa kanisa, ndugu zangu, mimi sasa hivi nimechoka, sitaki kuombea mtu. Ndio mama yule alipokuja na mwanaye akaja. Huyu mama yetu alipomuona, na nimemwambia mimi siombei mtu, nimechoka. Akaja ofisini akasema, baba, najua umechoka na umekataa kuombea mtu. Na mimi nilikuwa nimechoka, huwa namwangalia tu. Akasema, lakini hapa tuna situation, baba, ni nzito. Yuko mama hapo na mtoto, baba kama mzazi, nimeona ile amri yako, nije nikuombe baba, mhudumie.
Nikamwambia, nimekwambia mimi sionani na mtu. Akasema baba, hali ni ngumu. Nikasema mwambie mimi sionani na mtu. Nataka niwaambie sentensi moja muhimu sana, mwe mnaielewa. Wewe umeniona mimi hapa nimesimama, sio? Nina upako wa kusimama hapa na kukuhudumia wewe. Nikimaliza ibada nikatoka nje, sina huo upako. Hii ni shule muhimu sana, nyinyi watu wa Mungu muwe mnaielewa. Sisi upako sio mali yetu ya kuwa tutakuwa tunatembea nao kila mahali na tukafanya nao kazi vile tunavyotaka. Hilo jambo sio kweli. Upako ni mali ya Roho Mtakatifu. Atampa mtumishi wa Mungu saa ambayo anasimama kuwahudumia watu wake. Akimaliza kuhudumia watu wake, Roho Mtakatifu anabeba upako wake. Kwa sababu kuna washirika ambao ukisema tunaomba basi watu wa Mungu msimame nje hapa tuwaombee, anasema mchungaji si yupo kanisani hadi usiku, mimi nitaenda kwa muda wangu, hakuna tatizo. Lakini huwezi kupata kile kilichokuwa kinatolewa kanisani. Na saa nyingine utakutana na mkono wa mtu wa kawaida. Ndio maana ni muhimu kutumia fursa kama hii, kukiwa kuna maelekezo yoyote yanahitaji kuingiliwa kati kwa Mungu kwa jambo lako, tumia fursa. Useme nitaenda kumuona ofisini, itategemea. Sengine haiweka out. Si kama mmenielewa? Kwa sababu sengine watu wanaamini, watu wananisumbua. Hata nikienda mnadani, siku moja nimeenda mnadani, nimemsindikiza mke wangu aende kununua viazi. Nimevaa kaptula na t-shirt, mimi napenda sana kaptula. Nimeshuka kwenye gari yangu, mtu kanifuata, bwana nimekuona baba, weka mkono hapa, weka mkono hapa. Jamani, nimekuja kununua viazi. I work that way. Haifanyi namna hiyo. Ni mitume tu ambao wamezoea kuwapotosha watu, ndio watawadanganya watu. Hata anakula ugali, anakula ugali na upako. Anasema habari zenu. Uongo mtupu. Upako sio mali ya mtu. Upako ni mali ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Atakupa kwa ajili ya kazi yake, sio kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kazi yake, ili utukufu wake urudi kwake. Kama umeelewa hiyo, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Ndiyo kisa mara nyingi nakataa kuombea watu baada ya ibada Jumapili, kwa sababu kwa sehemu kubwa huwezi kupata kitu. Umeelewa? Shule muhimu eh? Yeah. Tangu wakati tunaongea, yule mama akajiongeza, akaingia na mtoto wake mgongoni. Ndio maana ile ofisi yangu na yenyewe, wazee wa kanisa mnisaidie nije niweke mlango pale, ili kama sitaki mtu nafunga. Sasa pale ni pazia, mama akapiga pazia akaingia na mwanawe hivi. Mtumishi wa Mungu, samahani nimeingia bila kuniita, najua hutaki kuona mtu, ila niangalie mie. Yule mtoto nusu kafa, nusu hai.
Lakini yamebebwa na mama. Ni kitu kigumu. Akasema tumeruhusiwa amana, wamesema nirudi naye tu nyumbani, na mimi nimeona huyu atakufa, nimeona nimlete hapa nisaidie mtoto huyu. Hali haongei, hakai. Mtu ni mzuri ana nyama. Mshike mkono jirani yako mwambie wewe ni mzuri kwa sababu una nyama zipo. Hizo nyama zikiondoka, umeona haya? Haya ni mashimo hivi. Nikamwona yule mtoto, Mungu alikuwa anajua nimekataa. Akaniambia, Gili, nitakutia nguvu, tumsaidie huyu mama. Najua umechoka, ila angekuwa mwanao ungeendelea kukataa. Nikasema hapana. Mungu akaniambia nitakutia nguvu. Nikamwambia yule mama, muweke hapo. Akasema akai, labda nikae nimpakate dada. Ilikuwa ni jambo ngumu sana. Leo ningekuwa, ndio maana nataka hii TV yangu hii iwe vizuri. Leo ningekuwa namuelezea huyo dada, mnamuona hapa kwenye screen. Nyinyi wote hivi sasa hivi mngekuwa mnalia. Amebaki mifupa tu. Anaangalia hivi. Mtu akikonda, mtu akiugua. Ndugu zangu, kuna watu wanaugua. Unajua unaweza ukaenda hospitali unasema mimi naumwa kichwa na nafanya nini, ukakutana na mtu kaletwa mgonjwa, yaani wewe hicho kichwa chako kinapona na unaondoka bila kuaga hospitali. Kuna watu wanaugua. Nikaweka mkono kwa yule dada, Mungu akamponya yule dada saa ile ile. Alikuwa mama yetu na nani sijui mwingine na Sanga yeye. Akasimama, yani si tunaona tunatembea hivi. Eh? Si tunajidai? Eh? Kutembea na miguu miwili hivi, unajidai hivi kwa sababu Mungu kahusika. Hakuna kitu kigumu kama kutembea na hii miguu miwili bila Mungu. Nataka kuhakikishia hicho kitu. Yeye unaona unadundika hivi. Yuko Mungu kahusika, nakwambia. Akitoa mkono wake kushusha huu mguu unyoke, sio kitu kirahisi. Nilijifunza hicho kitu. Dada akashusha miguu hivi. Anasimama mamake analia. Mwanangu, unataka kufa uniache? Nasema Yesu amenisaidia. Halima huyo. Mama yake akampa na chai ya ofisini akanywa. Halima akaondoka na mama yake wanatembea. Huyo Halima yuko mpaka leo. Ila hadi kanisani anacheza nini ngoma hizi mnazojua za mjini, zinaitwa nini sijui? Zinaitwa nini ngoma? Yaani ngoma hizo ambazo unavaa kanda moja na nini na nini, vitu vya kijinga fulani hivi. Vitu kama hiyo. Halima ndo anaamsha huko mtaani sasa hivi baada ya kupata uponyaji kutoka kwa Mungu. Mungu Uhai wako na kaburi. Narudia tena, Mungu wangu auepushe uhai wako na kaburi, ayaponye maisha yako, aiponye afya yako, aiponye kazi yako, awaponye watoto wako, aiponye mipango yako, ayaponye mazingira yako. Mungu akuponye ardhi yako. Amina, hata sijaisikia vizuri. Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 hadi mstari wa 24. Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 hadi mstari wa 24. Maandiko yanasema, naye alikuwa akizunguka zunguka Galilaya yote, naye alikuwa akizunguka zunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shemu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza. Akafanya nini? Akafanya nini? Akawaponya. Kifafa ni ugonjwa unawapata watu, lakini pia kifafa ni hali zinawapata watu. Ni ugonjwa unawapata watu, lakini pia ni hali zinawapata watu. Tunaona mtu wa kifafa anaanguka ghafla, si ndio? Ziko hali zina tabia ya ugonjwa wa kifafa zinawapataga watu. Mtu anafilisika ghafla, mtu anaharibikiwa ghafla. Mmeona vitu ambavyo mtu kavihangaikia miaka nenda rudi, ghafla kufumba na kufumbua, vyote chini. Wako wanaokata tamaa hadi wanafariki. Hamjawahi kuona nini? Hali hiyo ya kifafa kwenye maisha yako naikomesha kwa jina la Yesu. Nasema naikomesha kwa jina la Yesu. Iachane na maisha yako, iachane na vitu vyako katika jina la Yesu. Hebu sema nakataa tabia ya kifafa kuonekana maishani mwangu. Mimi sitaharibikiwa ghafla, wala sitaanguka chini ghafla, wala sitakufa ghafla, wala sitafukuzwa kazi ghafla, Ya ghafla hayatakupata wewe. Tumeona aina za uponyaji kwenye Mathayo sura ya 4. Kuna wengine hapa unahitaji uponyaji wa kimaisha, maisha yako yaponywe. Umesikia si? Roho Mtakatifu ananiambia leo hii mimi nakubana, usihangaike sana kwenda mbali. Leo siende hata mbali. Yaani niko tayari hili somo nimalizie hata hapa hapa. Umepata? Ziko hali zinawapata watu wa Mungu, na hata saa nyingine wao pia wenyewe hawajui kwa nini hizo hali zinawapata, na hasa pale inapokuwa kila kitu amekifanya sawasawa, halafu hapati matokeo aliyokuwa anayatarajia. Sasa ni rahisi kusema haya matokeo ambayo sikuyatarajia yametokana na mimi mahali fulani sikufanya sawasawa, lakini naongelea mtu ambaye anafanya kila kitu sawa, alafu matokeo hayawi vile ambavyo alitakiwa yawe. Ndio nasikia mtu anajiuliza, kwani mimi nakosea wapi? Msikia swali kama hilo mtu akijiuliza, hivi mimi nakosea wapi jamani? Alikuja mtu mmoja ananiambia ofisini, baba mchungaji, mimi niko tayari nikuambie maisha yangu yote tangu nilipozaliwa, ili kama kuna dhambi mahali popote, baba mchungaji, uniongoze sala ya toba upya, mimi niokoke upya. Namuuliza, kwa nini unasema maneno haya? Anasema, baba mchungaji, hakuna kitu kinaenda sawa kwenye maisha yangu, na hasa ninapokuwa na kitu kizuri kitakachobadili maisha yangu yote, lazima kuna kitu kinatokea. Sasa nimekichunguza, mimi sioni. Labda nikuelezee baba mchungaji ili uangalie, kuna kitu unaweza ukaona ukaniambia mimi tubu. Nasikia maelezo haya. Anahitaji uponyaji. Wako hata hapa waumini wangu wanaamka alfajiri na mapema, wanahangaika siku nzima, na bado jioni akirudi nyumbani harudi na kitu chochote, harudi na kitu chochote. Hakulala, hakukaa nyumbani, ametoka, ameenda kuhangaika, amefanya kila kinachowezekana, lakini bado hakurudi na kitu nyumbani. Wapo hapa waumini wangu, mko hapa. Juzi gari langu nilikuwa nimeenda kununua mkate pale supermarket, nikanunua, kuna supermarket hapo Mkolemba cha ajabu fulani hivi. Nikaingia pale nikanunua mkate. Nilipokuwa natoka na gari yangu hii, nimewasha nikate kona, Ikazimika. Nikawasha tena ikawaka, nikasogea pembeni ya barabara. Nikaangalia nikakuta mkanda umekatika. Wakati nazubaa pale, mshirika wangu Mwakajinga yule baba yake Gloria, namjua Mwakajinga anakaaga maeneo haya, alikuwa safari, akaja na gari yake pale akaniona. Akasema, baba mchungaji, baba mchungaji, vipi tena hiyo gari? Nikamwambia bwana, hii gari imesumbua. Akaniambia sasa tutafanyaje? Ngoja nikakuitie fundi. Akaenda kumuita fundi huko akamkosa, akarudi akasema, baba mchungaji, fundi nimekosa. Sasa wakati tuko pale kwenye gari saa 3 hiyo usiku. Sasa kwa sababu sisi wote tuko pale, maana hapa kuna gari ya NMB mpya na hapa kuna hii ya Mchungaji wa majimbo pembeni. Alafu wote kidogo tuna neema za Mwenyezi Mungu. Umenipata? Yule kijana akaja akasema, wazee, shikamoo. Akasema marahaba, poleni. Akasema asante. Akasema, wazee, samahani kwa yale nitakayowaambia. Tukamwambia sema. Akasema, wazee wangu, mtu kama mimi, kijana kama mimi, kuwaomba watu chakula ama kuwaomba watu kitu chochote, kwa kijana kama mimi, hilo jambo mimi nafahamu sio halali, sio halali. Akasema mimi, wazee wangu, nimeamka tangu alfajiri na mapema, nimezunguka wazee hii Dar es Salaam kutafuta kazi, yaani ni yoyote, yaani nibebe maji wanipe, nibebe mchanga, nibebe matofali, nibebe mtoto, kazi yoyote nilikuwa natafuta nipate pesa. Wazee, mimi sijapata kazi mpaka sasa hivi. Wazee wangu mnavyoniona, nilikuwa na 1000 kwa sababu nitembea sana, ikabidi mahali nipande bajaji kupunguza usumbufu wa kutembea. Kwa hiyo nimebaki na 500. Mimi mara ya mwisho kula jana, mpaka sasa hizi hii 500 mzee, hii hapa, hakuna kitu nitakula kitashiba. Mniwie radhi wazee wangu, ni aibu kuomba, na ninawaomba nyinyi mko na matatizo. Mwakajinga akamwambia, na mimi nilikuwa namshangaa, yaani wewe unatuomba sisi, sisi tuna matatizo, wewe tena umekuja unatuomba tena sisi. Na mimi nikasikiliza nikasema, hii haya maajabu gani? Akasema, mzee, ukiona hivyo ujue mimi sina matumaini kabisa. Kama mna kazi, mimi nipeni sasa hivi hapa nifanye, mnipe hela nikale. Na ninasikitika, mnasema gari imeharibika. Afadhali ningekuwa fundi ningetengeneza mimi, mngenipa hela hiyo.
Nikamwambia unataka shilingi ngapi? Akasema mimi nataka 500 tu, ili niongeze na hii iwe 1000. Mimi mtoto wa kiume nikinunua mkate na maji, Mungu anajua kesho. Nikaingia kwenye gari yangu nikachukua 2000, nikamwambia chukua. Akasema sasa mzee, nilikuwa nataka 500, sasa wewe chukua hii 500 yangu basi. Nikasema chukua zote, nenda. Akasema Mungu akubariki baba, asante, leo nimepona. Mimi nilijiuliza ni watu wangapi kama huyu ambao hawataki kumwomba mtu yoyote wala hawataki kuwa mzigo kwa mtu yoyote, lakini hali zao haziwaruhusu. Wangapi? Ni wangapi? Ndipo niliona tunamhitaji Mungu aziponye hali zetu. Yeah. Ili hata kama tutatoka tutafanya kitu tuone matokeo. Tusifanye kitu tukaweka nguvu, tukafanya nini, tukafanya nini, mwisho wa siku huna unachoonyesha. Ndio unajiuliza, hivi mimi nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Haujakosea. Hali yako inahitaji kuponywa. Maisha yako yanahitaji kuponywa, ili ukipanga kitu kipangike, ili ukiweka malengo yatekelezeke, ili ukienda kutafuta upate unachotafuta. Unahitaji kuponywa, unahitaji kuponywa. Hiyo hali yako haiko sawa, na hata kama unafikiri iko sawa, ingeweza kuwa sawa zaidi. Nakosea wapi? Hauna unapokosea, hauna. Hauna. Ila wewe mambo hayakuendei vizuri. Wako ambao inatoka shida hii inaingia shida hii, inatoka shida hii inaingia shida hii. Nilikuwa nimekusudia nitembee na hili somo haraka, Roho Mtakatifu akasema hapana, leo nakuzuia na kushika. Wako watu hapa hata maisha yao hawayafurahii. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo yanayotokea kwenye maisha yao.
Jumapili ipo ijayo, nipo. Nakuuliza, hivi kweli wewe una hali gani? Hujambo? Maisha yako hayajambo? Mwanangu, hujambo? Hali yako ikoje? Ikoje? Tunamshukuru Mungu, wiki la maombi kumekuwa na shuhuda nyingi, watu wamepata Mungu alichotaka wapate. Leo hii Mungu anataka kuyaponya maisha ya mtu leo. Kuna maisha ya mtu Mungu anataka kuyaponya. Uumwi afya, ila unaumwa maisha. Watu waliokuja mjini wamekukuta, wamekupita, na unawaona hivi. Wewe bado mtu wa Mungu unahangaika, umeshika hiki umeacha, umeshika hiki umeacha, mara umeshika hiki umeacha, mara umeshika hiki umeacha. Kuna uponyaji wa kimungu unatakiwa kwenye maisha yako. Mara umefanya hiki umefanya, watu hawakulipi. Mara wakianza kukulipa, wewe una mpango nayo, watanilipa vizuri. Wakianza kukulipa, wanakulipa kidogo kidogo mpaka ikiisha, huna kitu unaweza kufanya. Wakati kuna wengine wanalipa hela yote, ila wewe ikifika saa ya kulipwa, mara leo hata kama unadai milioni, leo 50, baada ya siku mbili 30,000, baada ya wiki laki. Yaani mpaka unashangaa, na wewe ulikuwa na mpango nayo, labda nikipata hii kodi yangu inaisha, nilipe kodi. Wanakulipa ndio, hata kodi ulipi, kwa sababu haitoshi. Hali yako inahitaji kuponywa leo. Piga kelele, ee Bwana,
Ee Bwana,
uniponye mimi leo,
uniponye mimi leo,
nami nitaponyeka.
Nami nitaponyeka.
Ee Bwana,
Ee Bwana,
uyaponye maisha yangu leo,
uyaponye maisha yangu leo,
nayo yataponyeka.
Nayo yataponyeka.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Nimezuiwa kuendelea na spidi yangu ya sasa. Kama umenifuata umeona sijafika hata kwenye kipengele cha kwanza. Mungu anataka kunitumia mimi leo kuponya maisha ya mtu. Kama ni kaka, kaka yetu. Kama ni mama, mama yetu. Kuna mahali fulani.
Kwenye maisha yako wewe unahitaji uponyaji. Hiyo hali sio sawa sawa, sio. Inaweza kuwa ni biashara, inatakiwa iponywe. Iponywe. Naanza leo kuweka msingi. Roho Mtakatifu ananiambia nimekuzuia kwa sababu nataka leo tuweke msingi, alafu Jumapili tufanye finalize. Mimi na nyinyi mpaka maisha yenu yabadilike. Muwe na furaha, muwe na amani, muwe na maendeleo. Kazi yangu mimi itakuwa tayari. Itabakia tu kuhakikisha wewe na mimi tunaingia mbinguni. Uponyaji unatakiwa. Penina, sogea.